Bila shaka ujambo mtazamaji wa Ngara TV, kwa mara nyingine tena katika mfululizo wa vipindi vya ufugaji. Leo tunauzungumzia ufugaji wa nyuki na hasa zao lake la sumu ya nyuki. Mara nyingi sana tukisikia sumu tunaamini ni kitu ambacho kina madhara makubwa sana. Mimi naitwa Juventus Juvenari, niko pamoja na Timothy Sodoka mpiga picha kuhakikisha kwamba kila kinachoonekana basi kinakujia kwa ufasaha. Tupo wilayani Biharamulo mkoani Kagera kwa wafugaji wa nyuki. Tumemtembelea bwana huyu ni Mwalimu Mbelwa Petro ambaye mara kadhaa tumepita katika mashamba yake na kuona ni namna gani ufugaji unafanyika. Siku ya leo tunakwenda kuona ni namna gani sumu ya nyuki inapatikana na baadaye pia matumizi yake yatakuja kuonekana. Tujielekeze kukutana na mmoja wa wataalam anaowatumia. Tuzungumze na mtaalam huyu wa utegaji wa sumu ya nyuki. Habari, jina lako tafadhali?
Nzuri. Kwa majina naitwa Kevin Barugale.
Kevin huyu ni mmoja wa wataalamu waliopo katika shamba hili la nyuki katika kijiji cha Rugondo, kata ya Ruziba, wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Tufahamishe aina sumu hii ya nyuki inapatikana namna gani, na mbele hapa tunaweza tukaona vifaa vinavyotumika.
Sumu ya nyuki inavunwa kwa mtambo kama hapa tunaoona huu, kwa jina la kitaalamu unaitwa microprocessor machine. Huu mtambo ndo unatoa umeme huu unapeleka kwenye hii plate. Kuna plate na paneli kwa ajili ya kupitisha umeme. Yaani umeme unakuwa unatoka humu unaingia humu kwenye hii machine, kwenye hichi kioo.
Kwa kifupi ni kwamba sumu ya nyuki inadakwa ama inavunwa kwa kutumia nguvu ya umeme kwa mashine hii. Mtambo unaonekana na hapa ni kama sola ambayo umeita inaitwa panel.
Kuna panel na plate hapa.
Mfahamishe mtazamaji wetu ni kwa namna gani vifaa hivi vinafanya kazi na sumu inadakwa kwa mfumo upi.
Hapa katika microprocessor yetu mashine kuna sehemu za kubinya hapa, ambapo hapa itakuwa ni on, umewasha hapo, unawasha mtambo wetu. Sasa hii kwa kuwa ni microprocessor ina auto na manual. Sasa ukiamua kuweka auto, yenyewe auto inaweka dakika 45. Mtego wako unafanya kazi kwa dakika 45 hapa. Baada ya hapo unaruhusu. Sasa kwenye kuruhusu nyuki unakuwa umeweka kama hapa mzinga ulivyo hivi, unavyoona hivi. Kwa hiyo nyuki atakayetoka humo atafika anapiga hapa, anashika kwenye hizi waya hizi electric rod, yani hizi hapa waya za kopa hizi kwa ajili za kupitisha umeme. Akikanyaga hapa atamwaga sumu. Akishamwaga sumu wale nyuki wa ndani wengine watatoka, watakuja kushambulia hichi kioo.
Kwa kifupi ni kwamba nyuki wanapotoka kwenye mzinga hawezi kuchomoka karuka moja kwa moja, lazima atakuja kutua hapa, na akija hapa ni kama anapigwa shoti.
Atakuja hapa anapigwa shoti,
Kwa hiyo akipigwa shoti anaachia sumu, na ninyi mnaidaka kuanzia hapa.
anatoa sumu.
Maelezo ya kitaalam kutoka kwa Kevin, si ndio?
Ndio.
Naam, kama unavyoiona panel ni kioo na imewekwa taarifa ya tahadhari hapa, tukielekeza kutumia kwa uangalifu na kufata taratibu zote za kitaalam. Baada ya kuona ni namna gani sumu sasa inapatikana, tuzungumze na Mwalimu Mbelwa Petro. Mwalimu Mbelwa Petro, baada ya kupata maelezo ya kitaalam, unaweza ukamfahamisha mtazamaji wetu sumu ya nyuki ni nini na ikishachukuliwa hapa pengine inafanya kazi kwa utaratibu upi ama ni namna gani matumizi ya sumu ya nyuki yanafanyika. Karibu.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Ni kweli kama mtaalamu alivyoeleza hapo Kelvin Jacob Barugahare, mashine ile ina uwezo wa kufua umeme na ule umeme unasafirishwa kutoka kwenye microprocessor machine. Ni kompyuta maalum hii ambayo ina parameter za kuseti. Alionyesha wakati mmoja
Tumeona namna ya kuseti na nini.
kwamba hapa inawashwa na inapowashwa basi voltage inaweza ikapandishwa kulingana na aina ya idadi ya mizinga ambayo unakwenda kutega. Sasa kwa sababu ni mzinga mmoja, mtaalamu alikuwa ameweka voltage 12. Huu ndio nguvu ya umeme ambayo ni salama kwa umeme, ni salama kwa nyuki, kwa maana hata atakavyotua hapa kwenye waya hii aliyoieleza mtaalamu kwamba inasafirisha charge, inatengeneza wave umeme, unapoishot ile nyuki atapanic, atamwaga pale sumu. Sasa ile sumu Mwanzoni kabisa kama ulivyouliza inatumikaje na inavunwaje, mwanzoni karne ya 19 na 20 walitumia njia ya kumkamata nyuki na kumuondoa kifuko cha nyuki kilichopo kwenye utumbo wake, kilichopo kwenye mwisho wa utumbo wake tunakiita venom sac. Sasa nyuki walikuwa wanauliwa kwanza, nyuki walikuwa wanauliwa kwanza, halafu ndipo sumu inapatikana. Lakini baadaye watafiti wakaona umuhimu wa nyuki kwenye kuhakikisha usalama wa dunia ni mkubwa sana, kwa maana nyuki anafanya uchavushaji kwa 86%. Viumbe wengine kama ndege na hali ya upepo ama maji vinachangia pia kwenye uchavushaji, kwa maana ya kuhamisha mbegu za mimea kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Lakini nyuki ni tegemeo mkubwa hata kwenye mapambano dhidi ya ulinzi wa mazingira yanayoendeshwa na mashirika ya kimazingira duniani yanamthamini nyuki. Kwa hiyo waliona si salama kuvuna zao la nyuki la sumu kwa kumuua nyuki, ili hali lile zao lina umuhimu, lakini pia na nyuki ana umuhimu wake kwenye mazingira, hasa kuilinda dunia dhidi ya nyakati zinazokuja, hasa haya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo ilikuja teknolojia kama alivyokuwa akielezea hapa mtaalam, kwa maana ya seti nzima ya mtego huo, Venom Collector tunaita hivyo, yani mtego wa mashine ya kuvuna sumu, ambayo ilitengeneza uso wa mahala ambapo nyuki anapodunga hawezi kuchomoka ule mlija wake. Ni kioo hiki ambacho tafadhali ngoja nifungue kidogo hapa. Hizi ni file clip, ni vifaa vya kawaida hata maofisini kwetu tunavyo, na hiyo ni stopper, ni ubao wa kawaida ambao tunao tunashikiza hapa kwa ajili ya kufanya mtego uwe imara hata utakapokuwa na mikiki mikiki ya nyuki usiweze kupasuka. Kioo hiki ni kina milimita 3. Hiki kioo hakina uwezo wa kuruhusu mrija wa nyuki kupenya. Kwa hiyo nyuki atakapodunga hapa ataondoka na mrija wake akiwa salama, hivyo hatutomuua. Na kiasi ambacho atakuwa amekimwaga hapa nyuki kwa mdungo mmoja ni 0.0001 mililita. Hii ni sawasawa na 0.3 gramu inapokuwa imekaushwa. Kwa hiyo nyuki anapokuwa amekasilishwa kwa kudungwa, kwa kupigwa shoti ya umeme na waya hii, analazimika kumwaga hapa sumu yake. Ile sumu inapokuja hapa kwa umeme ambao unakuwa umekuja umeletwa hapa na AV waya, hauna uwezo wa kumuua nyuki ule umeme. Ni voltage 12. Kinachoua huwa ni mjongeo wa umeme, current, sio voltage, wingi wa umeme. Kinachoua ni mjongeo wa umeme. Sasa kitaalam tunashauriwa hii mashine tuwe tuna seti voltage 12, nguvu ya umeme ambayo itamfanya nyuki asikauke kutokana na nguvu ya umeme atakayopigwa. Kwa hiyo atakuja hapa atadunga na ataondoka salama. Wakati huo huo voltage 12 inashauriwa na wataalamu hawa wa nyuki kwamba sumu ya nyuki inayokuja ikiwa kama kimiminika, baada ya kudunga hapa itakauka ndani ya muda huo huo. Kwa hiyo haitokuwa imezagaa hapa kiasi kwamba nyuki mwingine akija akielea kwenye maji yale ya sumu ataangamia na yeye, kwa sababu ile ni sumu, ile ni venom, inaweza ikamuasili hata yeye. Kwa hiyo mtambo unafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Unafanya kazi ya kuipanikisha nyuki kwa kuipiga shoti, na wakati huo huo inafanya kazi ya kukausha kile kimiminika, ile sumu ya nyuki ambayo inamwagika hapa kama kimiminika, ili nyuki mwingine atakapokuja hapa asiweze kuasilika. Na baada ya dakika 45 kama alizokuwa anazisema, haturuhusiwi kuvuna sumu ya nyuki kwenye mzinga kwa zaidi ya dakika 45, kwa sababu nyuki ana majukumu mengine. Kumbuka hili zoezi ni zoezi ambalo nyuki anakuwa anatumia nguvu zake zote kulinda mzinga wake. Ni amri inakuwa imetolewa kwenye mzinga humu. Malikia anatoa kemikali maalum ya kwamba nje kuna adui, kwa hiyo nendeni wote mkashambulia. Kwa hiyo ikiwa utavuna zaidi ya dakika 45 utaasili shughuli zingine za mzinga.
Twende kwenye matumizi ya sumu, na pengine kama ipo tunaweza kuiona.
Yes, tunaweza kuiona hapa.
Sumu ya nyuki kitaalam, baada ya kuivuna hapa tunahifadhi kwenye kontena maalum zinazoitwa ni glasi zenye rangi ya dark amber. Ni rangi kama ya ugolo hii, na hii kitaalam inabadili mwanga kutoka katika hali hii na kuufanya unapokumbana na sumu ya nyuki usiweze kufanya reaction nyingine. Huu mwanga wa kawaida tunaouona kwa uono wetu unao uwezo wa kufanya reaction na sumu ya nyuki. Kwa hiyo chupa hii kwa rangi hii inageuza ule mwanga na kuifanya ile sumu ya nyuki isifanye reaction yoyote. Tunaenda mpaka tunapokwenda kuitumia kwenye matumizi yake inakuwa salama. Kitaalamu inaitwa bee venom kwa maana ya sumu ya nyuki. Ni neno ambalo linatisha, lakini ndio uhalisia wake. Sasa bahati mbaya kwamba sumu hii ya nyuki si sumu kama ilivyo sumu ya panya kwamba itakuua. Hii ni sumu ambayo tunaweza kuichanganya na vitu vingine na kusaidia afya zetu. Ni sumu ambayo kama nilivyosema hapo, inapokaushwa tunaitoa kwa kutumia kifaa maalum kinaitwa scrap. Inakuwa ni poda. Sasa kamera inaweza kutusogelea hapa na kuiona kwamba sumu ya nyuki wengine huzani ni kimiminika, lakini umeme huu huibadili na kuwa poda. Natamani nimwage hapa kidogo tafadhali kwa uangalifu.
Na mtazamaji, maelezo mazuri kwamba nyuki anapokuja akidunga hapa anaacha kimiminika, lakini kwa matumizi ya kioo hiki na mtambo huu unaikausha kuwa unga ambavyo tunakuja kuona sasa.
Yes, hiki ni kifaa ambacho tunakitumia kukwangulia ile sumu ya nyuki iliyokaukia pale, na hapa nakitumia kwa ajili ya kuonesha tu umbo la sumu ya nyuki inapokuwa imeshavunwa na ikiwa tayari kwa ajili ya matumizi. Sumu ya nyuki kwamba kitaalamu inashauriwa iwe rangi ya brown, na nyuki wetu hawa wa Apis mellifera scutellata rangi ya sumu zake ni brown ikielekea kuwa njano, lakini isifike. Lakini nyuki wa European Bee Giant ni nyuki hawa wanaofugwa kwenye jamii za wazungu hasa Marekani na Ulaya ya Magharibi, Ubelgiji na nchi zingine kama Ufaransa, Uingereza. Wao nyuki wao hutoa rangi nyeupe, sumu huwa ni white white, tofauti na sumu ya nyuki ya kwetu huku. Kwa hiyo kwa dealers wanaoshughulika na uvunaji wa sumu ya nyuki na kuuza kwa hapa Afrika, kigezo cha kwanza tunachokitizama wanunuaji na watumiaji wa sumu hii ni rangi, iwe brown kama nyuki wako ni Apis mellifera, kwa maana nyuki wanaopatikana hapa Afrika wanaouma. Jina lingine la kiutani lakini pia limekubalika kisayansi tunaita African Bee Killer, ni nyuki wauaji wa Afrika kutokana na ukali wao. Yeah, sasa rangi hii ndiyo rangi halisi ya sumu ya nyuki wanaopatikana Afrika, na ndiyo rangi ambayo tunapovuna hupatikana hii kwa kufuata misingi yote ya kitaalam. Na rangi inapokuwa imeshavunwa, sumu hii inapokuwa imeshavunwa ina matumizi mbalimbali leo, mpaka wataalam na watafiti wanaamua kutengeneza vifaa kama hivi kwa ajili ya kuvuna zao hili, wanakuwa wameona kilichomo kizuri katika sumu ya nyuki. Leo matibabu ya kansa yanafanywa kwa kutumia sumu ya nyuki. Kansa ni ugonjwa ambao umekuwa unatushambulia wanadamu na umekuwa ni moja ya magonjwa chronic, hayana tiba ya haraka. Bado dunia inateseka sana, mama zetu, wadogo zetu, tuna kansa mbalimbali hapa sisi wanadamu wa leo, kutokana na mionzi ya jua inayokuja inavuka kwenye anga hewa, ozone layer lililopo kilomita 25 kutoka hapa, kwa kuharibiwa na moshi wa viwanda. Leo miale hatarishi kama vile ultraviolet radiations inatoka moja kwa moja kwenye jua na kutugonga sisi nyuso, fesi zetu za ngozi. Kwa hiyo inaua baadhi ya seli kwenye mili yetu. Ndio maana tumesikia aina mbalimbali za kansa. Tuna kansa za vizazi, tuna kansa za koromeo, tuna kansa za korodani, tuna kansa za matiti. Mama zetu wameteseka sana. Mahospitali mengi kila unakokwenda unakuta wagonjwa wa kansa. Sasa sumu ya nyuki imeleta mageuzi makubwa kwenye sekta hii ya matibabu ya kansa, ambapo sumu ya nyuki hii wanatumia kutibu kansa ya nyuki kwa kufanya injections. Wanaidunga, wanaingiza sumu hii ambayo inakuwa imeshachakatwa kitaalam. Lakini pia kwa magonjwa ya stroke, kuparalyze wazee wetu, wapo hata vijana wengine tunapata shida hii ya kuparalyze. Zamani tulizoea wazee, lakini leo hata vijana wadogo tuna paralyze. Sumu ya nyuki inaundwa na kemikali inayoitwa Mertin Chemical kwa 53%. Kemikali hii ina uwezo wa kusisimua nerve. Nerve ndiyo Ndio waratibu wakuu wa shughuli za mwili. Hata ninapoweza kuinua hivi mkono ni neva imenisaidia kupitia uti wa mgongo. Sasa nevu zinaposhindwa kufanya kazi, unashindwa hata kuonesha ishara ya vidole kwamba kukunja ngumi huwezi, kukunjua huwezi. Sasa nevu inapokuwa imeshindwa kufanya kazi, kitu pekee ambacho kinao uwezo wa kusisimua miongoni mwa dawa nyingine ambazo zimeshagunduliwa hapa duniani, sumu ya nyuki pia imebainika na uwezo huo. Ina uwezo wa kusisimua nevu aidha kwa kuitumia kama chakula unapoichanganya na asali. Hapa shamba la nyuki Biharamulo tunatibu magonjwa hayo kwa kutumia asali yenye sumu ya nyuki, kitaalam tunaita Mertin honey. Ni asali ambayo tunaichanganya na sumu ya nyuki kwa ajili ya kumpa mtu mgonjwa ambaye ameparalyze. Anaitumia kwa utaratibu ambao tutakuwa tumemwelekeza sisi hapa. Lakini pia leo tunashambuliwa na gonjwa linaitwa ulcers, peptic ulcers, ugonjwa wa vidonda vya tumbo hivi. Vidonda vya tumbo kitaalam vinasababishwa na mdudu bakteria anayeitwa Helicobacter pylori. Pylori ni bakteria ambaye huja kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Sasa anapokuja akakuta hakuna chakula, huanza kushambulia atakachokikuta pale. Sasa kwa sababu ya maisha yetu, michakato mingi, tuna mawazo, tunafanya majukumu mengi, mpaka ratiba ya chakula wakati mwingine tunaisahau. Utakuta utumbo wetu umeshaasilika,
Shakuanguliwa.
umekwanguliwa na bakteria hawa. Sasa utumbo ukishakwanguliwa, pale unapokula chakula chochote kile ambacho kina asili ya mifupa ama kina asili ya asidi, inakwenda kugusana moja kwa moja na michubuko ile yenye damu. Kwa hiyo unasikia muwasho mkali ambao wengine huwapelekea mpaka kukonda, kupungua mwili. Na pengine damu ile inayochubuliwa pale huenda kujikusanya mahala na kutengeneza kansa. Tunasikia figo zimefeli siku hizi. Ni matatizo haya. Sasa Helicobacter pylori ameshapatiwa dawa yake kupitia sumu ya nyuki. Siku hizi mtu mwenye ulcers tunampatia asali yenye sumu ya nyuki. Asali yenye sumu ya nyuki anapoitumia inakwenda kumsaidia asali inao uwezo wa kujenga utando kwenye utumbo. Kwa maana zile sehemu za utumbo uliojeruhiwa zinajengewa utando unaoteleza. Wakati huo huo, Mertin chemical inayopatikana kwenye sumu ya nyuki, kimeng'enya muhimu hiki ambacho anakitumia huyu mtumiaji, kinakuwa kina kemikali inayokwenda kushambulia yule bakteria, kumdhibiti. Kwa maana hiyo, asali wakati inajenga utando kwenye ukuta wa utumbo uliochubuliwa, sumu ya nyuki inakwenda kumdhibiti yule bakteria ambaye angekuja kushambulia ule ukuta wa utumbo na kusababishia kitu kinachoitwa peptic ulcers. Na peptic ulcers ina tabia ya kudevelop, inakuwa ipo inayopanda kuelekea kwenye koo, tukiita esophagus ulcers, lakini ipo ile inayoshambulia utumbo mpaka mpana, tunaita duodenal ulcers. Kwa hiyo kadri inavyokuwa kubwa ndivyo inaleta matatizo ya baadaye ya kuja kusababishia magonjwa mengine yanayoshabihiana na tatizo la kuharibika kwa mfumo wa utumbo ikiwemo kansa. Kwa hiyo sumu ya nyuki imeleta mageuzi makubwa, ndugu mtizamaji wa Ngala TV, kwa magonjwa kama hayo machache tu, kwa maana ya peptic ulcers, vidonda vya tumbo, lakini pia stroke na leo virusi vya ukimwi vina wako wanavifanyia tafiti ya namna ya kuvidhibiti kuzaliana kwenye miili yetu kwa kutumia sumu ya nyuki. University of Michigan School of Medicine, chuo cha Michigan, hii shule ya dawa, wapo wanafanya uchunguzi wa kutumia sumu ya nyuki kwa kutumia sumu ya nyuki kwenda kuua kirusi cha ukimwi. Na tafiti hii tumekubaliana nao kama shamba la nyuki Biharamulo kuwa tuna supplier sisi tuwe tunawasambazia sumu ya nyuki ambayo wataitumia. Kwa hiyo kwa ukanda huu wa Tanzania tumechaguliwa sisi hapa kuwa tunavuna sumu na kuwatumia wao. Wana sehemu mbalimbali, nyuki wapo aina mbalimbali, ndugu mtangazaji, lakini na mwandishi na mtazamaji, kwamba aina za nyuki duniani wapo aina 20,000. Kwa hiyo nyuki wetu hapa sisi tunawafuga ni Apis mellifera scutellata, jina la kibiolojia. Wana sumu yake ambayo wameichagua hawa wataalam kutoka chuo kikuu cha Michigan, shule ya dawa, kwamba wataitumia iwe mojawapo ya sampuli katika kutengeneza dawa ya kupambana na virusi vya ukimwi.
Na ni kwa sababu tu sumu ya nyuki imeundwa na nanoparticles, chembe-chembe ndogo sana zenye uwezo wa kwenda kutoboa kirusi cha ukimwi bila kutoboa seli ya mwili. Kwa maana tiba zingine zimekuwa zikija na uwezo wa kuua kirusi cha ukimwi, lakini zenye uwezo pia wa kuasili seli ya mwili. Kwa maana huanza kuua mwili wako kabla ya kuua kirusi cha ukimwi. Lakini sumu ya nyuki kutokana na chembechembe zake ndogo na ukali wa kemikali hii imebainika kuwa na uwezo wa kwenda kukishambulia kirusi cha ukimwi pasipo kuasili seli ya mwili. Vivyo hivyo, mafanikio haya tumeyapata kwenye kansa kwa sababu seli ya kansa ni kubwa ukilinganisha na seli ya sumu ya nyuki. Lakini vivyo hivyo seli ya kansa ni ndogo kuliko seli ya mwili, na ndiyo maana seli ya kansa inaweza ikaishi na kuelea kwenye seli ya mwili. Kwa hiyo sumu ya nyuki imeleta mageuzi ya kwenda kuiasili seli ya kansa bila kuiasili seli ya mwili. Ndiko tunakoelekea huko. Na mwandishi wa habari, pengine nieleze tu kwa ufupi sumu ya nyuki ina manufaa gani sasa. Sisi hapa tunaivuna na tunaiuza, wapo wateja. Kwa hiyo hata mwingine anayetizama leo Ngala TV aione hii ni fursa adhimu kabisa, kwamba nyuki wake anaweza kujifunza namna ya kuvuna sumu na akawa anauza kilo moja ya sumu hii, ya sumu ya nyuki kwa soko letu Tanzania bado ni shilingi milioni 8 kwa kilo moja. Kwa hiyo unaweza kuona thamani yake ya kimatibabu inaipandisha thamani mpaka kufikia millions of money. Na kwenye soko la dunia nilikuwa natizama sumu ya nyuki inakwenda kupambana na dhahabu kwa thamani. Kwa hiyo ni namna gani sasa sumu ya nyuki anaweza kutumika kututoa mahala fulani sisi maskini, sisi tusio na mitaji, kututoa chini kutupeleka juu. Ikiwa tutamsoma vizuri tutapata taaluma yake na kuanza kumvuna. Kitu kizuri ni kwamba nyuki hawanunuliwi, hawachanji. Tumefanya tafiti nyingi kubaini kama kuna magonjwa ya nyuki, hivyo tuwaweke kwenye chanjo za kila baada ya miezi mitatu kama tunavyofanya kwenye mifugo mingine. Tumekuta hakuna gonjwa. Nyuki anatumia gundi ya nyuki. Wataalamu mnaweza mkanipatia gundi ya nyuki. Anatumia gundi ya nyuki kujitibu yeye. Gundi ya nyuki ni kama hii. Gundi ya nyuki hutengenezwa na nyuki mwenyewe kupitia tezi alizonazo kwenye mwili wake. Na gundi hii hukusanywa wakati mwingine kutoka kwenye utomvu wa miti. Nyuki anakwenda anachukua utomvu, anachanganya na tezi zake na kufanya hii iwe kinga ya mzinga. Atakapokuta kuna tundu kwenye mzinga, atatumia gundi kuhakikisha lile tundu linazibwa. Na likishazibwa, hakuna bakteria wala fungus wala kirusi atakayeweza kupita pale. Na kila atakayesubutu kupita pale atakauka na hatotoa harufu. Ndivyo hivyo kwamba wakati tunavuna pia asali kwenye mashamba yetu haya ya kimiradi, wakati mwingine tunakuta panya walibahatika kupenya hadi kwenye mzinga. Kwa kutokana na mapambano ya hapa na pale, aidha walidungwa wakafa. Kwa nyuki ili kuendelea kuishi ule mzinga katika mazingira ya usafi, hulazimika kumjengea uzio yule panya kwa kutumia gundi. Kwa yule panya hatokufa, hatooza, tafadhali kumradhi, hatooza hata baada ya kufa, hatotoa harufu. Kwa hiyo mzinga utaendelea kuwa salama na nyuki wataendelea kufanya kazi kwa kutumia gundi. Leo gundi hapa shamba la nyuki Biharamulo tunalitumia kutibu cavity, meno ambayo yameshachimbwa na oral bacteria, na bakteria wa mdomoni, na kufanya misingi ya meno kuwa mazalia. Kwa hiyo gundi hii tunaitengeneza katika mtindo wa kuiweka katika matundu ya meno. Kwa hiyo bakteria walio mle ndani wanapokuja kukutana na hii gundi, kwa sababu hii gundi ni antibacteria na ni antivirus na ni antifungus pia, wale bakteria hufia mle ndani ya jino. Na wale bakteria ambao walikuwa wanaendelea kutembea kwenye mdomo, wanapokuja kuingia, wanapokutana na gundi hii hukauka hapo hapo. Kwa hiyo hii ni mbadala pia wa kung'oa meno. Unaweza ukaona zao lingine la nyuki ambalo limeleta mageuzi makubwa kwenye sekta ya matibabu, gundi ya nyuki. Pengine mtizamaji atakuwa anashangaa, mbona gundi huwa naiona tu ina makubwa hivyo. Hii gundi kwa thamani kilo moja inanunuliwa kwa shilingi 25,000 za Kitanzania.
Kwa hiyo unaweza pia kuanzisha mradi wa kuvuna gundi ya nyuki.
Mwalimu Mbelwa Petro, tukushukuru sana kwa maelezo mazuri, na muda si rafiki kwetu. Pengine sasa kuna mtu anaweza kahitaji mazao haya na anataka kuwasiliana na wewe, ni kwa namna gani unapatikana?
Shamba la nyuki Biharamulo tuna namba ya ofisi ambapo mtu ambaye anawiwa pengine kuwasiliana nasi kwa huduma, kwa ushauri, anaweza kutupata kwa nambari ya simu ya 0759 8864 29. Nairudia tena, wanaweza kutupata shamba la nyuki Biharamulo kupitia nambari 0759 8864 na 29. Kwenye mitandao ya kijamii tupo, unaweza kututafuta kwa jina la Shamba la Nyuki Biharamulo, utatupata na utapata taarifa zetu na mambo mengine tunayoyafanya.
Asante sana, endelea pia kuitazama Ngara TV, na ikiwa ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Ngara TV, tafadhali hakikisha umebonyeza neno subscribe. Nikushukuru sana mtazamaji kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja. Kwa niaba ya Timothy Sodoka, mimi naitwa Juventus Juvenali.